Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Naitwa Sabina Ashraf Suleiman, nakaa kwa Mchina Mwanzo, ni bondia wa Zanzibar. Najiandaa kwa sababu nishafanya mazoezi muda mrefu sana, takribani miaka 3, lakini sasa hivi kisiwa changu cha Zanzibar ameniruhusu kucheza mchezo wa ngumi, kwa hiyo nitapiga. Ukija nitapiga na nikipiga naua. Lazima tutoe ushindani kwa sababu tumejipanga vilivyo. Naambia kwamba asivunjike moyo, Zanzibar tusharuhusu mchezo wa ngumi na kama serikali imeturuhusu wanataka watunge mkono ili kuendeleza zaidi.
Kwa jina naitwa Asha Hussein Ali, ni bondia wa kike ambaye nipo Zanzibar, napatikana Zanzibar. Kwanza nashukuru serikali kwa kuona na kwa kutuamulia hili jambo, kuturuhusu kucheza na kuonesha vipaji vyetu hapa Zanzibar. Kiufupi sisi tumejiandaa, mimi kama mimi nimejiandaa kwa ajili ya mchezo na niko tayari hata sasa hivi kama tuzipange, mimi niko tayari.
Competition kwa mfano michezo mingine na wenzetu wa Tanzania bara kumekuwa na changamoto kwa maana competition kwao iko juu. Vipi kwa upande wa mchezo wa ngumi sasa kwenu nyinyi mlivyojipanga kuona mnatoa?
Sisi tuko tayari, hatuogopi kwamba wao wako juu sisi tuko chini au kama ndo kwanza tunaanza. Sisi tuko tayari, hata leo hii ringi ikifungwa sisi tuko tayari, hatuwezi kuogopa kwa sababu wao kama ndo wametangulia kuanza. Hapana, hatupingi kama wao kweli wana uzoefu, wameanza kucheza zamani, lakini na pia sisi tunaweza na tuko tayari sasa kuonesha vipaji vyetu.
Wapo mabondia ambao walikuwa wanafanya kazi kwa kujificha ficha, kwa maana mazoezi yao ilikuwa ni mafichoni. Sasa unawaambiaje kwa mara baada ya mchezo?
Hakuna kujificha tena, mambo bulbul, mambo wazi sasa hivi tumeruhusiwa.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.